Mwenyekiti, nimepewa kazi ya kushukuru, na kwa kweli kama nisingeshukuru ningekuwa wa ajabu sana, maana mambo yenyewe wala sio rahisi hivyo, mambo magumu. Unaambiwa njoo leo hii, mimi nimejua leo hii. Wakati kamati kuu mnakutana, mimi sikujua mnamzungumza nani. Mimi nilikuwa nimejikalia huko tunakunywa chai na wengine. Halmashauri kuu mimi ni mjumbe, kwa hiyo nikaenda, mkasema kumbe mlikuwa mnanizungumza mimi. Baadaye halmashauri kuu bila ubishi mkubwa ikapendekeza jina langu mbele ya mkutano mkuu. Hayo mambo yote ya siku ya leo tu. Kwa kweli Rais Samia, unajua kuweka siri. Yaani siri umeweka kweli. Yaani watu wote wanashangaa, maana walikuwa na makamu wanafika 7, sasa wewe umeleta mmoja tu. Kazi yangu hapa ni kushukuru. Lakini kabla sijatoa shukurani zangu kwa wote, napenda kutambua kuwepo kwa Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti ambaye nachukua nafasi yake. Vile vile ningependa kutambua kuwepo kwa Mzee Philip Mangula. Nimemuona hapa kwenye kioo, yuko mahali. Mzee Mangula na Mzee Kinana ndio watangulizi wangu wa karibuni. Kwa kama kuna shule ya kusoma kazi hii, nitaenda kusoma kwao. Kwa hiyo nafurahi kwamba wapo na wameshuhudia maamuzi ya hii leo. Ndugu mwenyekiti, ninataka kutoa shukurani kwanza kwa Mwenyezi Mungu. Kwa imani ya dini yangu, ya madhehebu yangu, leo ni siku ya Sabato. Na sisi wa Sabato tunaamini kwamba Mungu anafanya kazi kupitia kwa binadamu. Akitaka jambo lake anatumia binadamu kulitekeleza. Kwa hiyo ninaamini Mungu amekutumia na si vinginevyo. Kwani mimi nani kati ya wote? Wenye uzoefu tuko wengi humu, sisi ina hazina ya watu. Kama ni uzee, wazee wako wengi sana. Lakini Mungu amesema wewe. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kukuongoza. Pili, nakushukuru sana mwenyekiti.